Mjumbe wa NEC, mwenyekiti wa chama wilaya, mwenezi wilaya, viongozi wote wa kata. Kwenye ziara yetu tulivyoanza na tulivyokuja Mikocheni kuna utofauti kidogo. Utofauti wa kwanza ni kwenye ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Msasani imefanyika chini ya diwani wake Bensita, amewasilisha ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ripoti ile vitu vyote viko wazi, vitu vinavyoonekana, na kila mmoja amekubali ile ripoti kwamba alichokifanya mheshimiwa diwani kiko sawa. Lakini kwa Mikocheni hatujapata ripoti ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu ripoti iliyowasilishwa halmashauri kuu ya kata iliikataa. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya dosari ya kwanza ambayo tumekutana nayo mwenyekiti wa chama wilaya, nadhani umeiona kwamba kilichofanyika Msasani, ripoti yao ina baraka zote za halmashauri kuu ya kata, na tumewauliza na wamekiri kwamba anayofanya diwani katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi yanakwenda vizuri, na mapungufu pia wamesema bila kuficha ficha kwamba kwenye hili diwani hayuko sawa, kwenye hili diwani hayuko sawa, kwenye hili mwenyekiti wa serikali za mtaa hayuko sawa, kwenye hili hayuko sawa. Sasa kwa hapa kidogo imeingia dosari. Sasa hili linatakiwa lirekebishwe haraka sana. Najua kesho na ratiba ya halmashauri kuu ya kata, nadhani kama ni kesho au si, lakini ninachofahamu kwamba ripoti hii ilikataliwa na mimi nilikuwepo kwenye kikao hicho cha halmashauri kuu. Jambo kubwa nitaka nizungumze kwenu wana Mikocheni, na naomba mtege masikio mnisikilize, kwa sababu wanasema nabii akubariki kwao, lakini katika hili naomba nikubariki. Katika hili naomba nikubariki.
Sana.
Na nataka nikubariki kwa sababu nimezaliwa hapa na kitovu changu kimezikwa hapa hapa. Kwa hiyo mimi ni mwana Mikocheni kabisa, sio mhamiaji, sio, nimezaliwa hapa. Kwa hiyo Mikocheni ninaijua kwa asilimia zote. Na hii ikusaidie Mneki, kwa sababu mimi hapa ni nyumbani, lakini pia nimekuwa mwenyekiti wa tawi hili. Kwa hiyo maisha hapa nayajua. Napenda kuzungumzia swala la uhai wa chama pamoja na jumuiya. Uhai wa chama kwenye kata ya Mikocheni pamoja na jumuiya zake hauko safi. Hauko safi. Na kauli ya kusema funika kombe mwanaharamu apite kwenye CCM sasa hivi haipo. Hatuwezi kufunika kombe, hatuwezi kumruhusu mwanaharamu apite. CCM oye!
Oye!
Kama tuna dhamira ya kutetea nafasi sita za wenyeviti wa serikali za mitaa, lazima tusimame kwenye kweli. Toka tumefanya uchaguzi tumekuwa na matatizo makubwa sana ya kimahusiano kati ya watendaji na viongozi. Na historia hii nyinyi bado mnairuhusu. Uongozi uliopita wa chama ngazi ya kata NEC mpaka unaisha, mwenyekiti na katibu hawana mahusiano mazuri.
Kweli.
Tumerithi, kuna mambo ya kurithi mazuri, lakini kurithi migogoro ni ujinga. Tumerithi tena, tumefanya uchaguzi tena, viongozi wengine wale, mwenyekiti ameondoka na katibu ameondoka, wamekuja viongozi wapya, tumekuja kwenye yale yale ya zamani, mwenyekiti na katibu hawako sawa, katibu na mwenezi hawako sawa.
Kweli.
Sasa lazima tuseme.
Pasua jipu.
Kwa sababu gani lazima niseme? Nasema kwa sababu nina uchungu.
Sema baba.
Mimi ni mtu wa Mikocheni. Ninafanya kazi kubwa sana kuzunguka ndani Mkoa huu kusuluhisha migogoro ya watu wengine, kuweka mambo sawa, alafu kwangu mimi kuwa kumeoza. Maana yake hata kama nitashinda sehemu zingine zote tukashinda, lakini Mikocheni tukipoteza, kazi yangu yote ya uenezi wa mkoa haina maana.
Haina. Sema mwanangu.
Kwa hiyo Mikocheni ninawafahamu, na historia ya Mikocheni, Chama cha Mapinduzi ina wanachama wengi na kimeshamili. Tujiulize, kwa nini Chama cha Mapinduzi kina nguvu sana Mikocheni yetu hii, lakini diwani ni Chadema? Maana yake sisi wenyewe tulifanya maamuzi ya kumpa Chadema, na migogoro hii ikiendelea, sisi wenyewe ndio tutafanya maamuzi ya kuwapa serikali za mitaa viongozi wengine. Mimi niombe, shida kubwa inaeleweka. Kwanza, kuna swala la usimamizi wa katiba, kanuni, taratibu za uongozi na maadili katika chama. Mikocheni shida hiyo ipo. Kwa sababu ukijua katiba, ukijua kanuni, ukijua maadili ya uongozi, utajua nafasi yako na mipaka yake inaishia wapi.
Kabisa.
Mimi napenda kusema kwenye vikao, sipendi kusema nje kwa sababu sikupata nafasi ya kuzungumza na wana Mikocheni.
Ndivyo ilivyokuzaa.
Lakini ninachozungumza ni kwamba kama kiongozi ukishindwa kusimamia katiba, migogoro itakuwepo kwa sababu utakuwa hujui wewe ukomo wako ni wapi.
Kweli.
Kama kiongozi ukishindwa kusimamia kanuni, utawezaje kutafsiri katiba kama kanuni huzijui?
Huwezi.
Sawa.
Kama kiongozi huwezi kusimamia maadili, utawezaje kuwaheshimu viongozi wenzako na wanachama wenzako?
Safi kabisa.
Kwa hiyo nazungumza haya, nazungumza kwa uchungu sana wana Mikocheni. Tunachelewesha maendeleo kwa sababu ya migogoro. Kila mmoja anataka kujiona mwamba.
Kabisa.
Sisi kwenye chama chetu tuna taratibu. Kazi za mwenyekiti ni msimamizi wa chama na mali za chama. Kazi za katibu ni mtendaji, mwenezi afanye siasa zake. Kila mmoja na majukumu yake. Lakini mnafikia leo mnakwenda kila mmoja anafanya maamuzi yake, tunakwenda kwenye vikao, kamati ya siasa haina taarifa, maamuzi yanafanyika. Jamani, kweli tunaweza kufanya maamuzi bila kamati ya siasa? CCM ipi hiyo? CCM ninayojua mimi ina utaratibu na maamuzi yote ya chama yanafanywa kwa vikao.
Umomo.
Lakini leo huwezi kufanya maamuzi wewe personal kwa niaba ya kamati ya siasa. Huwezi kufanya maamuzi wewe personal kwa niaba ya halmashauri kuu ya kata. Ninasema hivi, nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko.
Ila kwangu mwiko.
Naomba faili lenu tunalo, kila dokumenti inayokuja wilayani, mkoani tunalo. Na kabla hatujaja huku, mimi na Mneki jana hatujapitia faili, tumesoma faili la Mikocheni, changamoto za Mikocheni hizi tukazisoma, haijaletwa kesi kwetu ya kuamua, lakini tumepewa kama taarifa na tumepitia faili, tumesoma. Migogoro haiwezi kujenga chama. Migogoro haiwezi kutufanya sisi kuwa washindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa, hata udiwani, hata mbunge hatuna, mbunge Chadema, diwani Chadema. Bado hii ni sura mbaya na picha mbaya sana kwa Chama cha Mapinduzi kata Mikocheni.
Safi kabisa.
Na inanipa hofu hata kura za rais zinaweza zikawa chache kwa hapa Mikocheni kama migogoro itaendelea. Mimi niwaombe sana, ni mdogo kisiasa, naweza nikawa ni mdogo kiumri, kuna wazee wangu, kuna baba zangu hapa walionizidi umri wengi, kaka zangu, lakini katika hili tuweke maslahi ya chama mbele, tuondoe maslahi ya watu binafsi. Ninaomba.